Ni big match today katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo limebaki lisaa moja na dakika kadhaa kuweza kuelekea mechi hiyo kubwa ambayo inatazamwa na watizii wengi sana. Yaani mashabiki wengi wa mpira leo ni mechi ambayo wataitazama kwa sababu kuna mashabiki wa Simba ambao wanatamani Simba iweze kushinda, lakini pia kuna mashabiki wa Yanga ambao wanatamani JKT Tanzania iweze kushinda. Kwa upande wangu mimi basi natamani timu zote ziweze kushinda, lakini ndo hivyo, lazima mshindi awe mmoja. Yoyote atakayeshinda kwangu mimi itakuwa ni furaha babu kubwa. Bana, hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kapisha, ambapo nimeona nikushushie kikosi cha Simba lakini pia kikosi cha JKT Tanzania. Hapo utaniambia ukiangalia vikosi vyote viwili, kikosi kipi kitaweza kuikalisha timu fulani, kama ni Simba ama ni JKT Tanzania. E bana, kwa upande wa Simba kikosi kipo namna hii. Golini yupo Aishi Salum Manula ambaye anavalia jezi nambari 28 mgongoni, lakini namba 2 yupo Haruna Shamte ambaye anavalia jezi nambari 27, Mohamed Hussein ambaye yeye anavalia jezi nambari 15, Erasto Nyoni ambaye anavalia namba 18. Pia yupo leo Mbrazili Tyrone, hapa namzungumzia Santosi, yeye ambaye anavalia jezi nambari 3, lakini pia hajakosekana Mbrazili mwingine hapa namzungumzia Fraga, Gerson Fraga ambaye yeye anavalia jezi nambari 4, lakini pia yupo Deo Kanda mwenye jezi nambari 7 mgongoni aliyemrisi Emmanuel Okwi, lakini pia Mzamiru Yassin ambaye anavalia jezi nambari 19 mgongoni, lakini yupo Meddie Kagere ambaye yeye ni MK14, yani ni namba 14 mgongoni, lakini pia yupo Hassan Dilunga HD ambaye anavalia jezi nambari 24, lakini anayetukamilishia kikosi yani namba 11 yupo Clatous Chota Chama mwenye jezi nambari 17 mgongoni, ambapo sabu ama benchi akiba wapo wachezaji hawa: yupo Beno Kakolanya mwenye jezi nambari 30 mgongoni, lakini yupo Gadal Michael jezi namba 2 mgongoni, yupo Kennedy Juma jezi nambari 26, lakini yupo Mfalme wa Nyikani namzungumzia Sharaf Elden Shibobu jezi nambari 8 mgongoni. Pia hajakosekana Francis Kahata jezi nambari 25 mgongoni, lakini wengi walitamani kumuona huyu hapa mzee wa miasisti. Yupo Ibrahim Ajibu jezi nambari 10 mgongoni ambaye na yeye leo yupo bench. Tunaamini kuna mabadiliko yatafanyika na ataweza kuingia uwanjani. Lakini pia anayekamilisha wachezaji wa akiba ni Miraji Athumani mwenye jezi nambari 21 mgongoni. Ndo kama hivyo kikosi kimebadilika kidogo, ambapo tumeona leo ameingia Haruna Shamte, lakini ameanza Mohamed Hussein, ambapo juzi alianza Gadal Michael, lakini Wabrazili wawili wameweza kuingia leo katika first 11 ambapo juzi hawakuwepo. Basi Mzamiru Yassin, ambapo pia tunaamini mengi yataonekana katika kikosi hicho mishale hiyo ya saa 10. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania kikosi kimekaa namna hii bana. Namba 1 yupo Abdulrahmani Mohamed mwenye kuvalia jezi nambari 1 mgongoni, lakini yupo Madenge Ramadhani mwenye kuvalia jezi nambari 6 mgongoni. Pia yupo Edward Charles jezi nambari 24 mgongoni, lakini pia yupo Mohamed Faki mwenye jezi nambari 23 mgongoni. Pia yupo Rahim Juma jezi nambari 26 mgongoni, pamoja na Jabir Aziz jezi nambari 25. Lakini pia yupo Mwinyi Kazimoto jezi namba 8 pamoja na Hafidhi Musa jezi nambari 10 mgongoni. Lakini pia hajakosekana Hassani Mwaterema jezi namba 17, yupo pia Dani Lianga jezi namba 19 ambaye anakamilisha first 11 hii hapa, yani namba 11 yupo Ali Bilali jezi nambari 11 pia mgongoni na anakamilisha namba 11, yani first 11 basi anatufungia Ali Bilali. Wachezaji wa akiba ama sabu yupo Patrick ambaye anavalia jezi nambari 30, lakini yupo Michael Aidan jezi nambari 20 pamoja na Nurdin Mohamed jezi nambari 5. Alkadhalika yupo Richard Maranya jezi nambari 16, hajakosekana Edward Songo jezi nambari 21, lakini pia yupo Najimu Mogulu jezi nambari 13 anayemaliza wachezaji wa akiba.
ambaye ni Saidi Luyaya, jezi nambari 39, na anatukamilishia wachezaji wa akiba kwa upande wa JKT Tanzania. Bana ni hiyo saa 10 bana, JKT anamkaribisha Simba. Hapa Simba wapo ugenini. Unahisi nini kitatokea? Historia yao ni kwamba Simba mara nyingi amemfunga JKT. Kwa hiyo subiri tutaona nini kita happen mishale hiyo saa 10 kamili za jioni. Mechi za kuwa live kupitia kingamuzi cha Azam, Azam Sports 2, na tunaamini mengi yatatokea. Mimi mwenyewe nipo katika viwanja vya Uhuru, basi nitakuletea the way mchezo utakavyokuwa, lakini pia nitakuletea uchambuzi kutokea kwa mwalimu Kashasha, lakini pia takwimu za mchezo na alkadhalika nitakusogezea renki timu ya kwanza mpaka ya 20, maana wote watakuwa wameshacheza raundi moja na kila mtu atajivunia kile alichokipanda, walio draw, walioshinda, lakini pia waliofungwa. Kwa hivyo nitakuletea renki itakavyokuwa kupitia hapa hapa Dream Online TV. Bana, mimi ni Rehema Kavishe. Hebu tuchekiane kwenye Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe kwa zote kali kutokea ndani na nje ya Tanzania. Of course, this is Dream Online TV. Simba JKT, nani zaidi? Ni Simba anakaribishwa na JKT. Dondosha maoni yako, niambie utabiri wako, nini kita happen mishale hiyo saa 10, ni Simba ama ni JKT Tanzania?